Ukiachilia mbali matukio ambayo hii leo yamekuwa ni gumzo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kuna tukio ambalo limegonga vichwa vya watu hususan kwa kule nchini Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump hii leo anaweza kutoa ruhusa ya kusoma au kufanya kazi yoyote kwa wale ambao walihamia nchini Marekani. Lakini gumzo kubwa ni kuhusiana na kiongozi wa upinzani, namzungumzia Odinga, katika chama chake cha NASA. Leo kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga ametangaza kuwa hayuko tayari kushiriki marudio ya uchaguzi mkuu wa urais nchini humo. Bwana Odinga amesema kuwa anataka kuwepo mikakati ya kisheria na kikatiba inayohitajika kabla ya yeye kukubali kushiriki uchaguzi huo. Bwana Odinga pia anataka mabadiliko kufanyiwa tume ya uchaguzi nchini humo ambayo ililaumiwa na mahakama ya juu kwa kuendesha uchaguzi kwa njia ambayo haikuwa nzuri, ambayo ilisababisha kufutiliwa mbali matokeo. Jana Jumatatu, tume ya taifa ya uchaguzi nchini Kenya ilitangaza kwamba uchaguzi mpya wa urais nchini humo utafanyika tarehe 17 Oktoba. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati alisema uchaguzi huo utashirikisha wagombea wawili pekee, yani Rais Uhuru Kenyatta ambaye ndio alitangazwa kuwa rais wa Kenya kabla ya kufutiliwa mbali matokeo yake na waziri mkuu wa zamani Raila Odinga. Na mnukuu Bwana Wafula akisema kwamba hakutakuwa na uteuzi mpya wa wagombea wa urais katika uchaguzi huo mpya uliopinga matokeo ya uchaguzi kortini. Bwana Raila Odinga na mgombea mwenza Stephen Kalonzo Musyoka na mshtakiwa wa tatu Rais Uhuru Kenyatta na mgombea mwenza wake William Samoei Ruto watakuwa ndio wagombea pekee. Unafahamu kwamba wewe ni unaendelea kuifuatilia channel yetu Media TV. Subscribe Salum Media TV, pia acha comment ili kuhakikisha kwamba kila tukio ambalo linatokea sisi hatuko mbali sana kukujuza, na usiache pia kulike kwa sababu wewe ndio mtu special sana ambaye unatenga muda kwa ajili ya kutufuatilia.